Yes, mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika katika uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya, ilikuwa ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, ni kati ya wenyeji Tanzania Prison dhidi ya Yanga Sports Club. Mechi hiyo iliweza kufanyika majira ya saa 10 kamili jioni na magoli ya kwa upande wa timu zote mbili, Young Africans walitangulia kupata goli la mapema kupitia kwa mchezaji ambaye ni Clement Mzize akitoa asisti ama asisti akitoa ni Pacome Zouzoua, lakini mnamo dakika ya 45 kwenda mapumziko akaja akaweza kuisawazishia Young Africans yule yule tena aliotoa asisti katika goli la kwanza. Lakini kwa upande wa Tanzania Prison kwa mara ya kwanza wakiweza kupata goli mnamo dakika ya 64, dakika 45 za kipindi cha pili na kuweza kutamatisha mechi hiyo kuweza kumalizika kwa Young Africans kuweza kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara watu wanasema kwamba gepu limezidi kuongezeka. Imekuja mara baada ya Young Africans kuendeleza ubabe wake katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara tayari wao wanaendelea kukaa pale kileleni, kwa maana katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbukwa mchezo kabla wa leo katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans yeye alikuwa nafasi ya kwanza, yeye akiongoza jahazi katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na michezo mkononi 14, huku akiwa na alama ambazo zimekuwa zikiendeleza kuumiza vichwa katika timu zingine ambazo zinaifuata Young Africans. Kabla ya mchezo wa leo, Young Africans walikuwa na alama 37 na mpaka hivi sasa wana alama 40 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ndivyo ambavyo michezo 15 alama 40, nafasi ya pili ikamatwa na Azam FC ikiwa na alama 32 ikiwa na michezo 14, huku Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 30 ikiwa na michezo 13. Lakini mara baada ya mechi kutamatika, alikuwa afisa habari na mawasiliano na akijiita semaji la Young Africans enzi zake, huyu ni Haji Sunday Manara. Yeye ameweza kutoa tambo zake mara baada ya mechi hiyo kuweza kumalizika dakika 90 katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, kwa kuandika kupitia peji yake ya Instagram aliweza kuandika alhamdulillah, akaweka na emoji za kushukuru, lakini akasema juu kileleni kwa pointi 40, sisi ni bora mno na hakuna timu ya kutuzuia kutunyima ubingwa wetu, tutashinda tena na tena na tena hadi 2030 insha Allah. Akasisitiza hiyo picha ina uhusiano direct na kilichotokea leo Mbeya, kwa maana ni picha kama alikuwa ameshangaa hivi akiwa pembeni na mke wake huyu mpya ambaye wamefunga ndoa hivi majuzi kati, ni mwigizaji ambaye anaitwa Zai Lisa. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kutoa tambo zake mara baada ya dakika 90 kutamatika katika jiji uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya kwa kuandika alhamdulillah, juu kileleni kwa pointi 40, sisi ni bora mno na hakuna timu ya kutuzuia kutunyima ubingwa wetu, tutashinda tena na tena na tena hadi 2030 insha Allah. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara anazidi kuweka gepu kubwa akiwa na alama 40 akiwa na michezo 15, huku nafasi ama ile top 4 ama top 5 Singida Fountain Gate akishika nafasi ya tano akiwa na alama 20 akiwa na michezo 14, KMC akishika nafasi ya 4 akiwa na alama 21 akiwa na michezo 14, Simba akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 30 akiwa na michezo 13, Azam FC yeye akishika nafasi ya pili akiwa na alama 32 akiwa na alama michezo 14, huku Young Africans yeye wanazidi kupaa tu kileleni wakiwa na alama 40 wakiwa na michezo 15. Kipi ambacho maoni yako ni yapi kwa kile ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukizungumza mara baada ya mechi kutamatika kule katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya leo, Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-1? Kwa kile ambacho nimeweza kukusomea wewe mtazamaji wa Mashishu TV, tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanuaji, ni follow kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia tu follow Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.